Naitwa Mariam Humphrey Shaibu Lupembe, ni mjane wa msanii Mandojo Joseph Francis Michael almaarufu Mandojo. Mume wangu alifariki mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 11 Dodoma. Aliuawa, alipigwa na watu, alienda kanisani kwa ajili ya kutubu, lakini wao walimuua. Lakini mume wangu alikuwa na tatizo la depression kwa sababu tulipata tatizo la kuvunjiwa nyumba. Kwa hiyo nadhani ile hali yeye alishindwa kuibeba, kwa hiyo akawa na depression. Kwa hiyo mwaka jana alifariki mwezi wa 11.
Mamangu, tunakumbuka kwenye msiba wa Mandojo, Mheshimiwa Mavunde alitoa taarifa kwamba atawasomesha watoto wa msanii wetu. Sasa ulipokea vipi hiyo taarifa ya kwamba mheshimiwa atawasomesha watoto wako?
Kwanza before hajatoa ile ahadi ya kuwasomesha, kwenye msiba alikuja kwanza. Yeye ndo alisimamia msiba, alihakikisha watu wanakula nini, wanakunywa nini pale msibani before hajatoa ahadi ya kuwasomesha. Na siku ya kuzika alitoa ahadi, na kwa kweli nashukuru. Watu wengi wanaongea wanasema kwamba wanasiasa ni waongo, hawatimizi ahadi, lakini sio kila mwanasiasa ni muongo. Kwa kweli Mheshimiwa Anthony Mavunde kipindi kile alikuwa ni mbunge wa Dodoma mjini. Yaani ni kiongozi bora, ni baba bora, ni anko bora. Si kwangu mimi tu, naamini kwa Watanzania wote. Kwa sababu hajawahi kutuacha. Sio kama analipa tu ada. Mheshimiwa anafanya follow up, anaweza akakaa na apigia simu. Vipi shemeji, mnaendeleaje na watoto? Ah, tunaendelea vizuri. Mna tatizo gani? Kama kuna tatizo, kuna changamoto yoyote, anatatua. Kuna siku alipiga simu, mtoto alikuwa anaumwa, bima imeisha ya mtoto, akaenda, akasema bima bei gani, alilipa bima. Na mimi nilitegemea mheshimiwa alivyosema kwamba atawasomesha watoto, ataishia kwenye ada tu. Lakini kwa mheshimiwa imekuwa tofauti. Atahakikisha uniform, vitabu, madaftari, watoto wanaendeleaje, kama wamefeli, atakaa, atawapigia, atawauliza kwa nini mnafanya vibaya, wakifaulu, hivyo hivyo, anafurahi. Na hata safari hii amewaahidi kwamba kila somo watakalopata A, yeye anawalipa 20,000 ili watoto waendelee kufanya vizuri. Na nashukuru kwa kweli amekuwa bega kwa bega, yani amekuwa ni mtu mwema na ni mzuri sana. Na hata juzi niliona kwenye mtandao, sikujaliwa kwenda kwenye msiba, lakini niliona kwenye mtandao aliahidi atawasomesha wale watoto wa marehemu MC Pilipili. Mimi namwambia mjani mwenzangu asiwe na wasiwasi katika hilo. Mheshimiwa hajawahi kuahidi kitu cha uongo, hajawahi kusema uongo. Yaani ni yeye tu. Tena mheshimiwa inafika kipindi wewe ndo anakukumbusha, watoto wamefunga shule, wanahitaji nini? Watoto wamefungua shule, wana ada kiasi gani? Kitu chengine wanachohitaji. Kwa hiyo unajua hakuna kitu kibaya kama kufiwa. Yaani kufiwa ni kitu ambacho kinakuja ghafla sana. Alafu anatokea mtu ni kiongozi wa serikali, ndio maana nasema Tanzania wote ni ndugu. Kwa sababu mume wangu ana ndugu zake kabisa wa damu, lakini hawana msaada kama ananigea mheshimiwa. Mheshimiwa msaada wake ni mkubwa mno. Unajua watoto hawahitaji tu kulipiwa school fees, lakini mtu ambaye anafuatilia, yani kiongozi mkubwa kama yeye anafuatilia kwamba watoto wanasoma vipi, likizo wanaishi vipi, anawapigia simu, anawajulia hali. Kwa kweli ni furaha, inaniletea amani kwenye moyo, inaniletea faraja kwenye moyo. Yaani namshukuru, namwombea Mungu aendelee kuwepo. Watoto wako shule, lakini wananiuliza mama, anko vipi, anaendeleaje, amefaulu, amepita? Naambia wamefurahi.
Ambao kila siku lazima tumuombee kwa sababu amekuwa ni moja ya familia yetu. Yaani tunajisikia furaha, faraja na fahari kuwa na kiongozi kama yeye. Natamani viongozi wote wa Tanzania wangekuwa kama yeye.
Okay, kwa mtazamo wako sasa msaada huu umeleta mabadiliko gani kwenye familia yako hususani kwenye watoto wakati anawasaidia?
Watoto hata shule wenzao wanajua, kwa sababu wenyewe wako proud na anko wao. Wanasema wanajua na wanafurahi. Na yani wenyewe wamepata furaha, faraja, yani wanahisi kama baba yupo, hawaoni tofauti. Hata mimi naona kama marehemu bado anaishi. Alafu ni faraja kubwa kusaidiwa na kiongozi mkubwa kama yule. Ni faraja sana.
Sasa mamangu, ukipewa nafasi ya kumwambia mheshimiwa msaada aliotoa kwako ulikuwaje kwa dakika moja tu.
Kwanza, cha kwanza namwombea maisha marefu na afya. Cha pili namwombea mheshimiwa aendelee hivi hivi, si kwangu mimi tu, hata kwa huyu mwenzangu ambaye amefiwa juzi, kwa sababu kwangu mimi hajadanganya na imekuwa kuna kipindi ananikumbusha. Imekuwa ni faraja kubwa kwa sababu kiongozi ana majukumu mengi, ana mambo mengi, lakini kunisaidia mtu kama mimi wa hali ya chini kwangu ni faraja kubwa sana, na namuombea kila la heri.
Umesema kwamba changamoto gani before, kabla ya mheshimiwa kukusaidia? Umesema sasa hivi ana follow up, anaangalia watoto, lakini pia anakumbusha kukupigia. Kabla ya kukusaidia, ni zipi ambazo zilikuwa ni changamoto kubwa sana kwako zilikuwa zinakukabili?
Uzuri kwamba sisi mwanzo mheshimiwa alikuwa baada ya msiba ndo aliweka ahadi na hajawahi kuacha. Ina maana sisi hata yale madeni ya nyuma tulikuwa tunadaiwa yeye aliyaclear. Kwa hiyo sijawahi kukutana na changamoto yoyote kwa sababu hajawahi kusema uongo, kwa sababu kila kitu anafanya. Yaani sijapata changamoto yoyote kwa sababu yote aliyoahidi anafanya kwa wakati. Mwanzo watoto walikuwa na stress kwa sababu kwamba ile tutasomaje, baba hayupo, hivyo nini. Lakini unajua watoto unapo kiongozi mkubwa kama yule ambaye anakusaidia, kwa sababu kuna ndugu wa damu, wale watoto wana ndugu zao kabisa wa damu, lakini hawawasaidii labda. Lakini mheshimiwa anawasaidia, ni kiongozi mkubwa, wanakuwa very proud. Na hata mwanzo walivyokuwa wanafanya vibaya, nawaambia, je, mnataka kuwa kama anko? Mnamuona amesoma, amesaidia watu. Kwa hiyo na yeye kama nyinyi anafanya mfurahi, basi na nyinyi fanyeni ili na yeye afurahi. Kwa hata mambo yanapokuwa tofauti, huwa yeye anajitahidi. Yaani kama kuna kipindi watoto walifanya vibaya shuleni, akaniuliza ni kwa nini, akaongea na watoto wakamwambia, basi ilikuwa tatizo ni vitabu. Akasema kama hilo ni tatizo, mimi nimejitolea kuwasaidia watoto, chochote wanachokihitaji naomba uniambie kwa wakati.
Sasa tunahitaji kujua kabla maendeleo sasa hivi ya watoto wako. Umesema sasa hivi kidogo wanafuatilia. Hapo awali walikuwaje na sasa hivi yakoje baada ya mheshimiwa kuingia kwenye maisha yenu?
Sasa hivi maendeleo yamezidi, hata shuleni wamekuwa ni tofauti, kwa sababu ye mheshimiwa anawaahidi kwamba sitaki kuona B wala C, nataka kuona A. Wale bado ni watoto. Kwa hiyo anawaambia kila A moja nainunua kwa shilingi fulani. Kwa wale wanasoma kwa bidii. Yaani mheshimiwa ana trick zake ambazo inasababisha wale watoto wanasoma kwa bidii. Kwanza ni mtu mwema sana, ni mtu ambaye anatimiza ahadi zake. Mimi sina cha kusema zaidi ya kumwombea Mungu na kushukuru, kwa sababu yeye ana majukumu mengi anayoyafanya kikazi, ana watu wengi ambao wanahitaji kuwasaidia, lakini mimi msaada anaonigia ni mkubwa sana.
Kwa sababu hata mtoto wangu, watoto wale wote wawili wanasoma shule za bei na yeye anaweza kulipa. Ingekuwa wengine angeweza kusema watoeni kwenye hizo shule, lakini yeye alitaka kuona watoto wasijisikie vibaya. Kwa hiyo hamna, mimi nafurahi kuona ameweka furaha ndani ya mioyo ya watoto wangu. Yaani watoto wangu wamekuwa wana amani na furaha, kwa sababu yeye asingekuwepo au asingejitokeza kuwasaidia, ina maana wale watoto sasa hivi ningewahamisha shule, kwa sababu mimi sina uwezo wa kulipa zile ada.
Hivi ni nini ulikuwa ulikuja navyo?
Eh?
Hizi hapa. Ni nini ambazo ulikuja nazo?
Hizi ni CV zangu. Yeah.